Platform Show. Platform Show.
Hello, hello Platform Show. Hii ni Platform Show kama ilivyo ada. Mimi ni mfano mtangazaji na leo hii hapa tupo katika studio mpya ambayo sasa hivi imekuja na mbwembwe nyingi sana, inajulikana kwa jina la New Area Entertainment. Imekuja hivi karibuni. Kama mnavyojua, Platform Show ni kipindi ambacho kinadhaminiwa na Honey Cream, ni mafuta ambayo unaweza ukajipaka vizuri sana ukaonekana we ni mtanashati na mrembo vizuri sana. Kwa hiyo namba iko kwenye skrini yako, watafute mafuta hayo unaweza ukayapata popote pale hapa jijini Bujumbura. Mimi ni mfano mtangazaji, kama tulivyo kawaida, tuna mmoja mwa watu ambao wanasimamia studio hii ambayo imekuja hivi karibuni. Kwanza mambo vipi bro?
Shwari mzee, niko sawa.
Upo salama? Na kwa wale watu ambao hawakufahamu, unajulikana kwa majina ya nani?
Najulikana kama Ndaize Jamari.
Wewe ni tumekukuta hapa katika hii studio, wewe una cheo gani hapa?
Mimi ni kama mwenye studio.
Yaani wewe ndio mmiliki wa studio hii na wewe ndio unaweza ukatupa kile ambacho kinakuwa kime happened hapa katika hii studio ambayo inaonekana ni mpya sana na bado watu wengi hawajaijua. Tuna taarifa kwamba una producer kutoka nje ya nchi. Taarifa hizi ni za kweli?
Ya, ni za kweli.
Anatokea nchi gani?
Anatokea Zimbabwe, lakini alikuwa anafanyia kazi South Africa.
Naam, hii studio kama kwa watu ambao hawafahamu, nadhani ipo Bujumbura. Unaweza ukamuelekeza mtu vipi ili aweze kufika maeneo ambayo yanapatikana studio hii?
Studio hii kusema ufike kwenye studio za New Era ni Mosio Gikungu ya Gikungu. Yeah.
Kwa hiyo
Ukifika Mosio Gikungu ndio unaweza ukachukua namba unanipigia, unapigia mtu yoyote afa anakuja kuchukua.
naam, tukiangalia studio mandhari yake ni nzuri sana. Ni studio ambayo inaonekana ni si ya kiburundi Burundi. Naona kama ni studio ambayo ina hadhi ya kiinternational. Vipi unaweza kutuambia uwekezaji huu ambao umeuwekeza katika hii studio unaweza kuwa unakadiriwa kwa pesa ngapi ya Burundi?
Hicho sio kitu naweza nikaongelea hapa hapa.
Kukadiria kwa kukadiria tu kidogo, maana ni vitu ambavyo vinaweza vinazungumzika, lakini
Ni hela nyingi, lakini sipendi kuiongelea.
afu mtu ambaye ana studio anahitaji kurekodi, gharama zenu ziko vipi? Maana ni studio kweli ni kali kama nilivyoiona, gharama zenu ziko vipi?
Kwa sasa hivi tunaanzia kwa 130,000.
Yaani ni bei ya promotion, baadaye itakuja kubadilika ikawa ngapi?
Hiyo ni bei ya promotion. Ndiyo itabadilika, tutawajulisha.
Naam, ndugu, nimesahau jina lako, sijui nikumbushe tena.
Ni Jamali.
Ndugu yetu Jamari, unasema kwamba ni studio ambao unaimiliki wewe na sasa hivi ndio mnaanza, sasa hivi ndio mnaanza. Vipi mipango yenu iko vipi ili kuiendeleza hii studio? Maana tunazoea kuna vitu vizuri vizuri vinakujaga Burundi afu baadaye vinapotea.
Ya, ndio kuna vitu vingi vinakuja Bujumbura vinapotea. Lakini tutajitahidi ili tuendelee kabisa.
Naam.
Yeah.
Na vipi kuhusiana na maana studio nyingi tunazifahamu kwamba zina wasanii wao ambao wanawasimamia tu, hususan lebo. Kitu kama hichi mna mpango nacho au nyinyi mnakuja kama kibiashara tu peke yake?
Si tunakuja kama kibiashara.
Kwa hiyo wasanii wasitegemee kusainiwa hapa.
Naweza nikasema miaka inakuja tunaweza tukawasaini, lakini kwa sasa hivi tuko kama kibiashara.
Okay. Vile vile mna audio production, vipi kwenye upande wa video production?
Na video pia tunafanya hapa hapa.
Hapa hapa. Na mimi ni Jamari niseme asante sana kwa kuweza kutukaribisha sisi kama Platform Show na kuweza kujionea uzuri wa studio hiyo ya New Area Entertainment. Kwa kweli tumeridhishwa sana na vitu ambavyo tumeviona hapa. Kwanza ni kupongeze sana kwa kitu ambacho umekifanya kwa ajili ya muziki wa Burundi.
Asante sana, na sisi tunashukuru kabisa kwa Platform Show kwa kutufikia kwa mara ya kwanza. Ya, tunawashukuru sana kabisa.
Naam, ndugu watazamaji, nadhani tu kama mlivyomwona ndugu yetu alivyokuwa anaelezea swala la hii studio mpya ambayo ndio kwanza inaanza. Vile vile wana producer ambaye kama mlivyomsikia anatoka nje ya nchi, si wa hapa Bujumbura. Nataka nimuulize kidogo, kwa nini mmemtumia producer kutoka nje? Maproducer wetu hapa hawana uwezo?
Wana uwezo tena sana. Tena sana kabisa, wana uwezo tena sana.
Kwa nini mmemtumia wa nje?
Tumemtumia sababu ni mtu ambaye aliwahi kunifanyia kazi ya mdogo wangu anaitwa Tofi Gezi. So ikabidi nikasema itakuwa vizuri sana, nitapendeza nikitumika na huyu jamaa, sababu Burundi nilikuwa na sina rafiki kama sina rafiki yoyote producer yule. Yeah, ndio nikapenda nitumike na huyu jamaa.
Naam, ndugu zetu hapa ambao mnatutazama kupitia Platform Show, tumefika mwisho wa kipindi chetu hichi ambacho ni mahususi kwa ajili ya studio hii mpya ambayo imezinduliwa hivi karibuni, na niwaalike tu kwamba mafuta ya Honey Cream, mafuta ambayo ukiyapaka yanakupa muonekano mzuri sana wa kihandsome boy, vile vile na wale warembo ambao sasa hivi wanatikisa jiji la Bujumbura kwa muonekano wao safi wa asili. Honey Cream jamani, sio mkorogo, ni mafuta ambayo yanakupa tu muonekano ambao ni halisia. Kwa hiyo namba inapita kwenye skrini yako hiyo hapo, watafute popote pale, watakwambia ni wapi mafuta hayo ambapo unaweza ukayapata. Mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa kipindi ambacho kinachokuja. Kwa hiyo keep watching. Record your beat, record.
Yo, welcome to Platform TV. My name is X Fecta at NEW ERA Entertainment. Brand new studio, brand new producer. You already know. You're tuned into the Platform Show, and we are here at the new studio. It's called NEW ERA. Everyone is welcome. We make all types of music and all the sounds that you need to record. So you are welcome to come here. My first project when I got here was to make the song for Big Fizzo. The song is called You. So that was my first project. But from then I've recorded a lot of songs from other big artists, and they are going to come out very soon, and you are going to find them first at the Platform Show. So you already know everyone is welcome. If you need to do some work, you can use the number on your screens right now. And don't forget to subscribe and follow the Platform Show on all social medias.
Platform Show. Platform Show.